Today I'm not happy, but let pray for Senior Dave, kila kitu ende kwake salama. Senior Dave, you're a gentleman. I like you. I like your job. I like whatever you're doing. I can't go against whatever you're doing. Na Mungu atakujalia upate gari yako. Najua hao wagaidi, there are people who are very, very, very much clever. Maybe kama ukadhani uliweka tracker, wamesang'oa. Na kitu sidhubutu tena kwa maisha yako. Usiwahi wacha mtu bila kufunga. Kuna we have pingo, hiyo ndio wako pingo. We have kamba ya 30 bob. Funge mtu nyuma. Hiyo itakusaidia. Kama unaacha mtu kwa gari, make sure umemfunga. Hiyo jumbe nakuambia na sitaki kurudia tena. Mr. Senior Dave, my gentleman, my gentleman. You're a very gentleman. You are doing it legit. Eh? You are a genius. Lakini enda kwa zoezi. Usikuwe na tumbo kubwa. Enda kwa zoezi. Unaona vita ile vita ulipiga kwa kina Fred kule Nyanza. Nataka uanze ukue kama hivyo. Nikiendelea. Senior Dave, you're a good person. But enough is enough. Niko hapa ku disagree with something. Najua mwenye ataona vibaya, please sorry. Nimeomba msamaha before uone vibaya. Before I proceed also, you need to subscribe if you have not yet. Just take 1 second or 2 seconds. Subscribe my YouTube channel. Subscribe my YouTube channel. Please don't forget to subscribe and also don't watch without subscribing. Hiyo itakuwa ni unaniumiza mali ingine kama una watch na usubscribe. Subscribe then watch. Na watch video hadi yote. No, now I'm against this thing. Senior Dave is a good person. Ni mtu ambaye ako na roho ya utu, ni mtu ambaye wako vizuri sana. Lakini enough is enough. Why do I say enough is enough? Kama Mama Kafue kutoka familia yake, kwani Mama Kafue hana kwao? Hana kwao. Hana dada yake, hana babake, hana brother yake. Nakuuliza, is Mama Kafue alitoka mbinguni direct? Ameanguka mbinguni, ameanguka duniani. Pop! Yaani mimba yake ilishikwa huko mbinguni. Amekuja kama ameshazaliwa. Tell me my people. Kama nimeongea vibaya itabidi munisamee na mtabidi nimuelewe, munielewe. Kwani Mama Kafue alitoka mbinguni akaangushwa hapa duniani? Kwani yeye ni Obel? Obel ndiye aliangushwa. Obel ni ile devil. Ndiye aliangushwa kutoka mbinguni akuja hapa duniani. Senior Dave, remember, you have really struggled with this woman for so long, and I like you for that. Hata Yesu alisema ile nini, alisema aje? Wakarisai mpe Wakarisai, I don't know, something like that. Wa Mungu weche kwa Mungu. It's along that line, that story is along that line. Mwenye amejua vizuri atanieleza, mimi sio pastor. Hii mali imefika, wacha Mungu pia, wachia Mungu yani, not pia, wachia Mungu. Mwambie Mama Kafue, mimi nimekutoa mbali, watoto wako wananichanganya, wanapanga kukuua, sielewi kitu endelea. Just calm down or come clear and tell me, ulifanyia hii familia yako, ulimfanyia nini mbaya? Bwana yako hakutaki, watoto wako wote hawakutaki. Jiulize hiyo swali, uliza hata nyuma ya kamera. Kama umeogopa hawezi kuambia ukweli mbele ya kamera. Muulize, wewe umekaa na Baba Kafue solo for so long time, 40 years. Ni kitu gani ilikuja ikafanyika hapa katikati? Watoto wako wote hawakutaki. Bwana yako hakutaki. Pastor, ukienda mahali pa huko, ukienda kwa kanisa kuishi, pastor mwenyewe hakutaki, unawekewa nyumba yako inawekewa kuku ili uhame.
Saa hii nyumba yako caretaker sijui amechukua vitu zako. My friend, unaweza kuwa unang'ang'ana na something, kumbe unang'ang'ana na kitu ambayo itakupea shida. Sijasema watu wakose kumsaidia. We can still help her. But what are we going to do for that woman to be safe? Or what are we going to do for that woman aone amesaidika na aone ako kwake? This woman is a prophet of doom. Ako na nyota, ana nyota. Yaani ana nyota ya peace. Ni kama prophet of doom. Surely bwana yako hakutaki. Watoto yako ambao umemzaa hawakutaki. Nimeuliza kama uko na kwenu, bado sijui. Nimeuliza kama uko na dada yako, sijui. Brother yako, mimi sijui. Uko na kwenu, sijui. Only Senior Dave is the only guy ambaye hajakufukuza. Nataka unielewe, munisikize kwa makini. Nikiendelea or nikimalizia, Dave, enough is enough. Maybe you can help her once and for all also. Unaweza msaidia tena, lakini muulize, she must open up and tell you everything ambayo ina. Kama yeye ni mchawi, tujue yeye ni mchawi. Kama ana nyota, tumtafutie nyota kwa Pastor Ezekiel. Haizi kuja analia lia hapo kila mara. Ati imefukuzwa, sikuku imekunywa kwa nyumba yake, sikuku imekunywa kwa blanketi yake, sijui caretaker ameiba vitu vyake, sijui amefungiwa mlango. Wewe umelipa nyumba, surely umelipa nyumba na unafukuzwa aje? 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 Subscribe, like and share.